Hapa ndio umezaliwa, lakini ilikuwa juu. Baba alikuwa huko juu mbele tu pale wa ndugu zangu wengine iko hapa na Ramosha. Wakati ilikawa mashamba ndio sasa kila mtu alipewa sehemu yake.
Mm.
Ndio sasa tulitoka huku juu na kuja hapa. Tulikuwa ndugu ni tano.
Mhm.
Sasa ndio tuligawiwa mashamba kila mtu sehemu yake.
Mm.
Sasa hapa ni kwangu.
Mhm.
Alisaliwa sana sijui, kwa maana sisi tulikuja kusutukia wakati tulikuwa watoto.
Mhm.
Alikuwa labda kusikia kwa wazazi, na nilikuwa anasema kama 45,
Mm. Ehe.
maana watu walitoka Sirikoi kukuja sehemu hii.
Ehe. Okay.
Sasa wengine anasema 45
Eh.
ndio tulizaliwa.
Eh.
Sasa sisi tulikuwa tu watoto mpaka tulikuja kukua sasa watu ambao wazima, ambao sasa tulikuja kujua mwaka sasa baada sasa tumekuwa Warani.
Mm.
Baada ya Warani kutoka 43 mpaka 44 ambao tulikuwa na tuliko Manyata.
Ehe.
Wakati sasa tuko Manyata tulikuja kukaa. Baada ya kukaa Manyata tulikuja kukaa baada mpaka 56.
Mhm.
Wasungu sasa anakuja
Ehe.
kushika mimi kupeleka wakati ya emergency, wakati ya Mamau.
Mhm.
Tulienda hii vita ya Mamau wakati ya tulitoa wa Mamau katika msituni.
Eh.
Ndio tulianza hiyo kuendelea. Baada sasa tulimaliza huku miaka 18.
Ah.
Baada ya miaka 18 ndio lilitukuja sasa.
Mhm.
Baada ya kutoka huko sasa alikuja kuungana na dini. Alikuwa mimi sijui, hata anamwambia mimi dini gani wewe nataka, mimi namwambia sijui, hawa wanasema Catholic. Ndio abarikia tu mimi kusema ni Catholic. Alafu baada ya hiyo ndio sasa tulikuja kuungana sasa na kanisa. Ilikuwa Pastor Kabari huyu Patura.
Mhm.
Yeye ilikuwa sasa baba yetu, maana ni rika ya baba.
Mhm.
Wakati hiyo sasa alikuwa yeye bado na nguvu ya kutembea. Ndio anaeleza sisi watoto yangu, usiingie, hapana ingia kanisa. Ninamwambia tunaingia. Ndio tu alikuja tu kuendelea mpaka sasa tulikuja kuungana kuingia group kina tuko kina Solomon,
Mhm. Mhm. Mm.
kina Isaac, kina Daudi, watu walikuwa wengi. Hata huyu mke yangu ilikuwa wakati hao na wasichana wadogo.
Mhm.
Hakuja tuungane sasa kuingia kanisa. Baada ya kuingia tulianza kufanya kazi ile ilikuwa inaitwa Ayo MV.
Ehe.
Tulikuwa na waimbaji na tulikuja kuendelea kuimba na kuhubiri na kuendelea. Tulikuwa sehemu ya Kisii. Hapa ilikuwa kanisa tu hapo ya Kabario, ambayo sasa tulikuwa watu wachache sana, ndio tulikuja kukua huko.
Mhm.
Baada ya hiyo tulikuja sasa kuendelea mpaka tulibatizwa 65.
Mhm.
Ubatizo sasa tulibatizwa. Wakati sasa tulikuja kubatizwa, sasa tuliungana sasa na kanisa. Kila Sabato tulikuwa naenda hapa Matembe.
Ehe.
Tulikuwa naenda Matembe wakati ya makambi tunaenda kambi ya kwanza tulikuwa naenda hii inaitwa Nyakuta, karibu Kisii town.
Eh.
Ilikuwa natembea na hao wa Kisii. Halafu tu kambi hakuja kupewa sisi, anakuja Nyangununi.
Mm.
Hapo sasa karibu Masimba mbele kidogo.
Mhm.
Ndio tulikuja kukaa huko sana. Na tuna kanisa yetu ilikuwa hapa tu karibu shule.
Mhm.
Tulikuwa naendelea na hiyo na tunafundishwa Mambo ya shule kidogo, tujue kusoma Biblia. Sisi ilikuwa tu kama watu wa bori tu. Ndio nilikuja sasa kutokea huko. Sasa ndio akafundishwa sisi kwa mambo ya shule kidogo, tunakuya super, tunaendelea kujifunza. Ndio sasa bado tutakuja kujua sasa, tunaanza sasa ile mambo ya hayo, tuhubiri Injili, twende kuingia Masaini, sehemu ya Kilgoris. Kuya, sasa tulikuwa tunatembea hapa, ilikuwa hakuna mtu najua kanisa. Kanisa hapa ilikuwa kanisa la Seventh Day Adventist. Na tena wasee ilikuwa ni vita. Tulikaa huko mpaka sasa tulianza kanisa ya kwanza huko Kilgoris. Ile kambi ya kwanza tulikuwa Kilgoris, tunaendelea ndio huko ni kambi. Sasa kambi alikuja kusema wacha tupewe Masai kambi. Ndio tapewa sisi Kilgoris. Kambi ya hiyo ndio kambi ya kwanza. Ndio kupewa hapa Masaini. Ndio tulienda tu kujenga huko, tulikaa huko pale anaitwa Loiborsoito. Hapo Loiborsoito ndio tulikuwa kambi. Sasa tulikaa huko, tunalala msituni na tunaingia kuendelea na makambi. Hapo sasa tunakuja kuendelea kabisa hapo, ndio sasa watu wakaanza kuingia kanisa. Sasa ile kina Ngure, Pastor Ngure, sisi kina Singira, sasa watu wakaongezeka sasa. Sasa watu kuona nasema hiyo ni rika yetu. Sasa wanasema baada ya rika hii sasa wacha tuingie. Hawa kina mama huyu bibi yangu na wengine akaanza sasa kuungana. Sasa kanisa akakuwa kubwa. Baada ya kanisa akakuwa kubwa huko, sasa tunakuja kurudi tena hapa Ramasha. Sasa tunafungua tena Sharduka. Sharduka sasa ndio kanisa ya pili, ya tatu. Ndio tunakuja kuendelea sasa tunahubiri. Baada ya Sharduka sasa Kilgoris ndani akakuja kufunguliwa. Sasa akakuwa tena kanisa. Sasa pale amesaidia sisi sana Wakisii. Wakisii walikuja na Wamasai wachache, ndio Kilgoris sasa akakuwa kanisa. Baada sasa Pasta Kapario alienda Bukema na wazungu. Baada ameenda Bukema akaenda kufundisha, baada ya kurudi ndio Kilgoris sasa kuja kufunguliwa kwa kanisa. Na pia hapa Loiborsoito ndio kwa Ramosha. Sasa tutaongezeka sasa. Sasa baada ya kuongezeka tunatoa kanisa naitwa Olokirisia. Hiyo kanisa iko hapa juu. Hiyo kanisa sasa yuko Kipsigis na iko wa Masai wakati hiyo. Ndio sasa ilikuwa ivita ya Masai na Kipsigis bado kutokea. Sasa ilikuwa sisi nasunguka sehemu hii kwenda pande ile kusunguka makanisa. Wakati tulikuwa waimbaji ya kama MV. Wakati hiyo tulikuja kuendelea, tunaendelea, tunaendelea, kanisa nafunguka kwa kubwa. Ndio baada ya Romosha akasaliwa hapo Kapune. Kapune sasa pia akafunguliwa kwa kanisa, washiriki akakuwa wengi. Ndio sasa hiyo sasa kanisa anaanza kuongezeka. Sasa hiyo ndio kanisa akuja kuongezeka, ndio akakuja kwa Poroko tena. Kanisa ngine tulikuja kufungua Poroko hapo shule ya Poroko hapo juu. Hapo tulienda makuruseti, baada ya makuruseti tunaweka Sabbath School. Baada ya Sabbath School Kilgoris akakuwa yeye ndio anashikilia kama main. Tunakuja kuendelea sasa. Wakati huo tulikuja kuona sasa kanisa akaanza. Baada ya kaanza kanisa tulikuja kukaa mpaka 1972.
Piga 72 sasa kanisa tulikuja kubuni pale inaitwa Shangwe. Shangwe ndio sisi akaungana, tulikuwa kina Singira wa pia tulikuwa wengine, mzee mwingine anaitwa Ndalayo ambao ulikuja kuwa chief. Tulikuja kuwa kina Naisiai, tulikuwa watu wengi. Sasa baada ya hiyo group ya hayo ndio tunafungua Shangwe. Kina Pastor Ngure tulikuwa nao. Ndio Shangwe sasa kuja kufungua, alikuwa hakuna kanisa la Sabato. Sasa huko ndio Shangwe tulikuja kufungua, akakuwa sasa Sabbath school, ndio akakuja kuendelea mpaka akakuwa kanisa. Baada sisi kuja kuwa wachungaji, ndio tulikuja kupewa sasa kina pali inaitwa Korofa. Nilikuja ya kwanza kukamata Loborsoito Korofa, ndio lilikuja kuwa mchungaji ya kwanza. Wakati huo sasa ameoa. Huyu sasa wakati huo mimi akaanza kuoa. Ndio tulikuja kuendelea kwa 1974 mpaka 79. Sasa lilikuja kuendelea sasa kufanya hiyo kazi ya uchungaji. Na wakati hiyo ilikuwa ngumu, maana ugumu wetu ilikuwa Masai yanadharau kazi ya sema hii watu wamepotea. Watu wengi nilikuwa namwambia mimi, wewe umepotea. Sasa wewe naenda kukaa na watoto, hiyo ni nini? Lakini ilikuwa roho yangu ilikuwa naona nimeingia kitu nzuri. Maana wakati tulikuwa conference naenda na kurudi, ndio tulikuja kuendelea mpaka wakati sasa ilikuja kwenda sehemu ya Narok. Wakati tulienda huku sasa ndio huku nilikuja kuona kazi nzuri, maana nilikuwa naenda kwa Kipsigis. Na Kipsigis alikuwa hajui pia kanisa la Sabato. Alikuwa anajua kanisa la Jumapili. Ndio tulifanya huko Sogo, kwenda Kiptenden, kwenda valley inaitwa Olmekenyu. Tulizunguka hiyo sehemu mpaka sasa Wakipsigis alikuja kujua kanisa la Sabato. Kanisa la Sabato lilikuwa wanasema hiyo reform, hii reform yao. Nasema Seven Day Reform. Alikuwa juu kwamba Seven Day Adventist. Ilikuwa hakuna hiyo. Sasa ilikuwa ndo tunapambana. Mpaka sasa hawa wakakuja kuitikia kuingia kanisa letu. Ndio sasa kina Kiptenden akakuja kusaliwa, kaendelea hiyo kanisa mpaka Ormekenyu, hiyo sehemu yote akakuwa kanisa la Sabato. Wakati ilikuwa huko huko, ilikuwa sasa naona kwamba ilikuja kushikanisha Wamasai ya Njura na Wakipsigis kuhubiri pamoja. Ndio tunaenda pale tena kusonga mpaka pale naitwa Masakwa. Kufika Masakwa ndio sasa ilikuwa huku ngumu, watu wote ni ya Jumapili. Tulienda kwa mzee mmoja anaitwa ilikuwa mwalimu mmoja anaitwa Letulu. Hiyo mwalimu baada alipokea sisi, tulikuwa na Pastor Ngure, Pastor Mesobir wakati huyo kabla ya kufariki juzi, ndio tulikwenda kukaa na mimi nilikuwa pastor district, ndio niliita hawa. Hii ni ngumu, wacha tukuje kupata kuingia nyumba kwa nyumba. Baada ya kuingia nyumba kwa nyumba, ndio tulikuja kupata huyu mwalimu naitwa Letolo, akakubali. Maana tulionyesha Biblia, tulimwambia Sabato, akauliza kwamba Yesu ilikuwa naenda Sabato kane. Tangu aliumba kweli tulijua uumbaji yeye aliufanya, lakini ilikuja uenda kanisa. Ndio. Na alienda kanisa gani? Tulimwambia ya Sabato. Imeandikwa wapi? Ndio tulisomea Marko, Luka 14 fungu la 6. Wakati iliona alichunguza sana, ndiye akakuta Yesu kweli alienda huku kuabudu siku ya Sabato.
Na alikuja kuona kwamba kweli Sabato ni kumbe ni ya Yesu. Akakuja kurudi tena kuona kwamba kumbe tulipotea kwa Jumapili. Sasa hiyo mzee akarudi akakuja kuungana na sisi, ndio sasa huko ndio tulikuja kufungua Sabbath School kubwa ambayo sasa inaitwa Njura, kanisa ambayo imejengwa kubwa. Na hiyo kukua tu kwa wakati ilikuwa pasa ya district hiyo, ndio tulikuja kutoka huko, ndio lilikuja kwenda sehemu ya Lolgorian. Hivyo siku moja nilienda nililala kwa makaa. Hiyo ndio ilikuwa historia kali mpaka pasta Ayako lilikuja kuona kumbe pasta we mefanya kazi. Yeye ndio alikuja kupigania mpaka conference, alikuja kutengeneza pikipiki ya kwanza kupea mimi pikipiki mzee ambayo nilikuja kutengeneza mpaka ni eliona maajabu. Na wakati ile ilikuwa sijui nguvu natoka wapi. Hiyo ndio muujiza. Maana tunaenda mbali na baskili lakini mimi sichoki. Wakati hiyo kitu sana bora tu nibebe mkate tu, maana Mzee Batura ndio alikuwa alifundisha mimi. Anamwambia mimi mtoto wangu kitu baada maana ameingia hii ministry, kitu nanapea wewe ufanye chakula, uweke kitu kidogo hapa ya kusaidia wewe. Mimi najua huwezi kukula asubuhi, kama likunywa maziwa asubuhi, mimi najua Maasai mpaka jioni, lakini lazima upepe kitu kidogo hapa. Maana zamani yeye anasema ilikuwa anapepa olpurda, hii nyama ambayo imekarangwa vizuri na kutengenezwa, imechomwa mpaka nataka kauka kidogo. Yeye alikuwa anapepanga hiyo zamani wakati ilikuwa anahubiri. Ndio anamwambia mimi, maana saa hii siku hizi hiyo makondoo hakuna, nyinyi tafuta kitu wewe na pepa. Mimi najua iko mkati hawezi osa hiyo haribike. Na pia kitu ilikuwa napenda sana ni maziwa. Kukuta kina mama nauza, lazima nimwambia nanunua na kuchamusa naweka kwa chupa. Wakati nakuja tu kusalamia hawa na siku ya ripoti. Najua hii ripoti zote kutoka hapa mpaka Narok ilikuwa naenda hapa. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa, maana huko ndio utoke district kuja kwenda mpaka Narok ndio upate gari ya kuja moja kwa moja mpaka Kisii. Ndio kufika Kisii ukanyage mguu sasa conference. Ndio upeleke report kumaliza uingie gari kufika Kiroka ndio tuingie sasa ile ya kuja mpaka Masimba. Sisi nakuja kukata hapa kuja Kisii kuja hapa ndani. Niliona Wamasai bado kushika neno hili. Na wakati nilifikiria nasema ni nani atafikishia neno hii Wamasai ajue? Kwa maana mimi nimejua Mzee Batura wakati alihubiri watu walidharau yeye, lakini sisi ni watoto kutokea kwake kama wasao yake. Sasa sisi kukuja kupotea hii neno hawezi kwenda mbele. Sasa ndio kitu ilipea mimi zaidi, nilifikiria sana watu wetu utapotea. Na ukweli Yesu kama narudi, hakuna zaidi ya wakati hiyo hawezi kuwa karibu watu wa Masai 100 taenda mbinguni, ilikuwa karibu 10 tu. Lakini saa hii hata kama mimi saa hii nipumzike juzi, sasa nimeretire, nimeona kwamba neno imefikia. Sasa hakuna sehemu sasa wa Masai ajui Sabato. Kama juzi wakati nimeretire kutoka conference, iko hii wazungu ambao naendesha injili hii ambao sasa anaenda. Wakati ilikuja kuungana na mimi kidogo juzi juzi tu, hata angale bado saa hii tuna furuko.
Saa hii makanisa iko Buruku ni kanisa 10 na wote ni watu kufikia 200, 300, 50, 60, kwa maana tuliingia nje hiyo. Sasa watu wamepata neno, na baada ya wamepata neno tena watu wenyewe sasa wameanza kuhubiri kambi kubwa. Lakini shauri ya hii tumerudisha mpaka kwanza hii kitu kushe ndio tuanzishe kambi kubwa. Hiyo ilikuwa tunaleta Wamasai akuje kuonekana. Hiyo ilikuwa historia kubwa, aone kambi ambao Wamasai peke yao iko. Na hiyo jambo saa hii ilikuwa na uwezo yangu, nilikuwa nasikia watu wa Masai ingechukua hii neno hata pia kuendelea kuingiza ndani, kwa maana Wamasai karibu tuko makabila karibu 7, na hizi kabila 7, na lazima tuone kwamba kila kabila ya hii watu imeshika neno. Saa hii tuko Samburu. Samburu saa hii neno hili Sabato watu iko huko, tunasikia sasa watu 500 ambao wamebatizwa katika kanisa letu. Imepatikana mapasta, lay pastors ambao iko huko, ambao wanaendelea, ambao wasungu wanasaidia kulipa. Na tunaona kwamba hiyo ni kazi Mungu amefungua sasa sehemu watu wa Mungu afikiwe haraka. Ndio ilikuwa bali saa hii tuliona bado kufika neno saa hii ni kidogo tu, pale inaitwa sehemu ambayo inaitwa iko Nyuki, lakini sehemu ya kwenda pande ya wa Masai wetu hii ambao karibu Tanzania pale kidogo sana, lakini saa hii Wamasai kwa general wameshika. Saa hii watu wetu wa Sabato wamejaa huko, wasungu wameandika malay pastors ambao wanaendesha sehemu hizo kazi ya Mungu. Sasa kidogo tu sasa, hata kama saa hii conference yetu anaanza kufanya field, kupea field hapo karibu Wasongiro huko, sasa tena atakuwa Wamasai najaa, maana Narok sasa atakuwa huko sehemu hii yote mpaka Loita atakuja sehemu hiyo. Ndio nilikuwa nataka tu kuona kwamba kazi hii kitu zaidi ilipea mimi uchungu kutaka kuwa na kazi hii kwa Wamasai, kuona kwamba Wamasai imeshika neno, kwa maana Wamasai ilikuwa watu anapenda mambo ya wakanga Loibonu, na miungu yao ilikuwa anategemea hiyo watu, Mungu wao ilikuwa anapenda raha, uishi. Naona kama hao nalete ng'ombe na nadhani hao wamelete kitu nzuri ambao anajifurahisha. Hii kazi ya Mungu ilikuwa kama naingia Wamasai, hii vitu yote nakwisha, hii ndalemo yao, hii mambo ya uganga nakwisha, hii mambo ya wizi takwisha. Watu sasa takaa usalama, kwa maana kama watu wa Mungu. Na hiyo ndio naona kwamba sasa nimeona kwamba Mungu amefungua mambo sasa, nione Wamasai ameanza kushika sasa, hata angali wengi wameshika makanisa ili singine, lakini zaidi nimeona kwamba hao wameshika kazi ya Sabato zaidi kuliko sasa hata makanisa sisi ya Jumapili. Kipali kidogo tu kwa hii Syria na ndio bado anapambana, lakini karibu tu moto naingia, maana kupigania sasa watu wa Jumapili na wa Sabato unaona tu karibu kushikana pamoja. Lazima tushikane, tumalize injili katika sehemu hizi. Pastor aliona maajabu sana kwamba bado naendelea na wewe umepumzika. Mimi namwambia hii kupumzika ni bure tu, kwa maana kukaa ndani ya nyumbani tu, kukaa na mama saa ingine wacha mimi nanyorosa mguu Tuhubiri injili kidogo nikuje nyumbani. Ndio nasema kazi ya Mungu anaendelea na nimefurahia sana. Na kwa roho yangu inahitaji sana watu wa Mungu apate kuokolewa, ili sisi wote wakati Yesu atakapoita sisi wote, ndio najua kwamba kazi ya Mungu ilihubiriwa. Ndio ile mhubiri ya malaika tatu ndio imepenya na ameingia dunia yote, ili sisi tuwe watu ambao tumepata neno hili tunyamaze, alafu kesho namwambia ile talanta nilipea wewe ulificha tu mpaka sasa. Ndio tulisema wacha ile talanta moja tufanyie kazi, ili Yesu atakapoitisha ile ukweli yake apate kama kazi yake imefanyika.
Imefanya.
Na pia niona kina Joshua alikuwa vijana, lakini mtu alionyeshwa kidole ni Musa kuongoza wana wa Israeli. Wakati ya Nuhu pia Muse, lakini alimwambia jenga safina, mwambia watu waingie. Na tuliona kwamba kusaidia vijana wetu ni nzuri, ili watakapoona kazi inaenda mbele, naona wasee iko, anaona kwamba hii kazi ni nzuri. Kwa maana hata kama sisi naenda kukaa, iko pale ambao utaulizwa ulipea ujumbe hii vijana afanya kazi, au ulipea nguvu gani ambao hii vijana alifanya kazi. Ndio nilikuja kuona kwamba heri hii kazi ya Mungu hakuna kweli kusema mshahara. Mshahara tu ni kama zawadi. Hakuna kitu ambao tunasema tukule mshahara kabisa ndio kama watu wa serikali. Ni zawadi tu ambayo ni shukurani kwako, ili upate kusaidia kuhubiri Injili umalize katika ulimwengu wote. Ndio nilikuja kuona kwamba zawadi Mungu anakuja kupea sisi ni ile wakati ile anamwambia karibuni huko mbinguni. Hiyo ndio zawadi kubwa. Lakini hii ya hapa kwetu ni kusaidiana. Tusaidie vijana wetu, hata angalia ni wapasta wachanga. Sangine nakuta pahali ingine na dharau. Lakini kuona kama wewe pia anaonekana mzee hivi, na anamwambia huyu ndio mchungaji. Mimi tu nasaidia tufanye kazi. Kama Maasai sehemu hiyo anasarau sana. Anasarau vijana. Lakini kuona wazee anaona anasikiliza sana kuliko vijana. Ndio naona kwamba hiyo ndio ilipea mimi nikuje, na wakati huyu mzungu alikuja kumwambia mimi kuja saidia kazi sehemu hii lay pastors, usaidie usungumuzie kama mshauri yao ili kazi ya Mungu apate kwenda mbele. Ndio naona kwamba nilikuja kusaidia hawa na kazi kweli alienda mbele. Kwao walisema labda mimi nilipotea, maana anasema mimi iko nchi kubwa na nasema ingekuwa iko na wanawake ndio itakuwa vizuri. Lakini kwa mimi nilikuja kuona kwamba hawa ndio mmepotea, maana nakujanga hapa kwangu wengi nakujanga, hata saa ingine nasema nimetesa mama, saa ingine nakujanga nikuja kueleza kuwe mshauri yao, kwa nini ulifanya hivi, kwa nini ulifanya hivi? Mimi namwambia nilifanya hivi, labda Mungu alikuwa anataka kitu fulani nifanye. Hawa pia wengine warafiki yangu sana wakati wa tuko warani, namwambia wewe uliwacha sisi na wewe umekuja sasa, tumeona wewe umekuja kwa hata sisi tumepotea, labda wewe ndio ulipata pahali mzuri. Mimi namwambia bana, sasa nyinyi nilichakua, na kama nyinyi nilichakua mimi husifika nyinyi, mimi pia nilichakua hii, na kama naona hii yangu imekuwa bora, ili tukuje, ili tukue pamoja, alafu tunaendelea.
Pamoja.
Naona wengi wameweza kubadilika. Ulifanya nini?
Na wewe ilikuwa bado kunywa pombe nini nini. Mimi namwambia ilikuwa sababu Mungu hakupea mimi niruhusu kukunywa hivyo vitu. Lakini tulifanya kazi ya warani wote, tumeiba, nimefanya nini. Lakini nilikuja kuona kwamba kuiba mtu, kunyang'anya vitu yake, watoto nalia, hata umbwa nalia, paka nalia. Na mimi nimepeleka ng'ombe yake, nilienda kukaa naye. Na mimi nasema nime murani. Sasa hiyo murani iko wapi? Nimekuja kuona kwamba tumelaaniwa. Hata kama hao hapana laani sisi, hii ng'ombe imelaani. Maana tuliwachia njao yake nalia, na sisi tumeenda na mama. Hiyo ndio hawa wakakuja kusema ni ukweli. Namwambia sasa wape ile watu tuliipa yote. Iko wapi? Hakuna mchi, hakuna ng'ombe. Lakini ile sisi tuliwacha hiyo wizi na kurudi kwa Mungu. Sasa tuko na mchi na tuko na ng'ombe. Na ile ng'ombe ambayo tuko naye sisi si ya waizi. Tulifanya hii biashara kulima na kupata pesa kidogo na lete na nunua ile ng'ombe na kuja, Mungu akabariki. Sasa tuko na mchi. Ndio hiyo ndio jambo zaidi. Sasa wengine anaanza kuacha ni kwa ajili ya jambo hili. Na jambo lilifurahia kwamba wengine nasema wana fulani fulani ilikuwa hivi hivi hivi, na wana siku hizi iko namna gani. Hiyo ni sasa anafanya watu wapate kujua kwamba kumbe mtu kuwa kwa Mungu ni tofauti. Ni tofauti. Alisoma kama kijana huyu iko maliza iko kasi nasimamia hii mambo ya county council.
Ehe. Aha.
Wasichana wote ni walimu na hawa ameenda kwao
Amen. Ulibarikiwa na watoto wangapi?
sita.
Amen.
Na wote wameenda kwao, kijana tulikuwa moja. Sasa huo ameenda. Sasa mimi nachunga kina wachukuu. Hao wachukuu ndio naona najibia hapa. Sasa nachunga na hao pia Mungu amesaidia. Hao wengine wamemaliza form 4, wengine iko university. Kama si ma corona hii ingekuwa msijana sasa iko university ya kijana. Kijana hii mkubwa iko university karibu kumaliza. Sasa hiyo na mwingine iko form 3, mwingine iko form 1. Hao Mungu amebariki.
Kwanza kitu alinipendeza sana na kwa wakati ya kijana alikuwa ni mweupe sana. Sasa wakati nilikuwa naona hiyo weupe wake, nilikuwa naona hakuna mtu mweupe kama yeye. Hii ndio alinifuta sana. Tena alikuwa ni mtu ya kuongelesha watu kwa upole. Sasa wakati tuliingia kanisa la kuwa tuko yote, tukienda kuimba tunaimba yote, nikaona tu ni mtu mzuri. Hata mimi nikatamani. Sasa ni kupenda kwangu tu niliona yeye ni mtu mzuri. Na wakati tulioana tumekaa vizuri, naona ni mtu mzuri, hajawahi kunipika hata siku moja. Mimi tu sangine nikiwa nikasirikisha yeye, naona anapoanga haraka. Lakini mnaona tu ni Mungu tu, tumekaa vizuri. Tumepata watoto 7, wawili ameenda, tuko na watoto 5. Lakini amekuwa watu wakubwa.
Wa mwisho ni ya 78. Amekuwa mama kama mimi. Kwa hivyo naona tu wakati aliingia kazi ya pasta, naona ni mtu mzuri. Ametuchunga vizuri na watoto, hatujakosa yoyote. Naona tu ni mtu mzuri. Sio mtu ya kelele. Hata tukikosea yeye anaweza kasirika saa kidogo anapoa. Wakati alikuwa hajaingia kanisa, alikuwa naona tu ni mzuri, kwa maana vile ameeleza nyinyi aliingia kazi ya jeshi. Sijui kama aliambia nyinyi hivyo. Ikikuja nyumbani hata siku hiyo alikuwa si ni watoto kwetu, alikuwa tunaishi hapo ng'ambo, hata ngao natoka Eldoret, lakini wazazi mama mzazi wangu alikuwa anaishi Ndei, lakini baba alikuwa anaishi Eldoret. Alikuwa naona tu ni mtu mzuri, sio mtu mkomfi, sio mjokosi. Alikuwa naona ni mtu mzuri. Hata hiyo ndio alinipea nitamani ya sana. Hata ngawa zamani alikuwa wanaume wana hata sijui kueleza, anatafuta wasichana, lakini mimi niliona tu nikapenda sana. Hata wakati nilikuwa naambia mimi nataka nikuoe, nakuwa natamani sana. Mimi nafundisha family, ya family life. Nimechaguliwa karibu miaka 10. Uchaguzi ikikuja nawekwa, nikikataa naona wanasema ingia tu. Mimi naona tu labda sijui ni kuchukua vizuri, lakini wananiweka tu. Tena ni deacon kwa kanisa. Hata wakati ya makambi la bado natumwa niende makambi, lakini siku hizi sio sana. Hata ngao hii ugonjwa ameingia, lakini mbeleni nilikuwa siendangi sana, kama imepita karibu miaka 4. Nikienda kufundisha wamama, yeye ndio ananipatianga hiyo elimu. Kwa maana hata mimi sijaenda shule, hata ngawa hata yeye hajaenda shule, lakini ni mtu anasomanga Biblia saa yote saa yote.
Nilikuja kufurahi kwamba mtu kuamini Mungu, kumbe umepea pia kuongezewa. Unajua mtu ule mtu anasema Baba nimebariki, ndio kumbe wale ambao wameingia kwa Mungu imebarikiwa, na ule mwenyewe umebariki ni Mungu ile unatumikia, ndio sasa wameanza kubarikiwa zaidi. Na hiyo ndio naona kwamba hiyo ni furaha ya ajabu kwa mtu ambao umejua Mungu, maana hakuna chochote nafungukiwa na huwezi kupea wewe ukue mwizi, hata kama wamechenga manyumba nini, ni ile kitu tu Mungu anapea na kufanyia kazi yako, na huwezi kusema nimeiba. Ile kitu ambayo imebarikiwa na wanafanyia na huwezi fungukiwa.
Amen.
Huwezi fungukiwa. Mungu anabariki kila saa, saa yote ni kutoa saka ya Mungu. Ni kama wakati ile tu mimi iko conference. Hakuna siku moja anasema bana toa hii. Kama ng'ombe naongezeka lazima niite hawa wa kanisa na kuja hesabu napeleka sehemu ya Mungu. Na hakuna kitu ambayo nasema imefungukiwa. Kila kitu, maana mwenyewe natoa na napea ile yake na nabariki ile wewe kidogo iko naye. Hakuna. Nimeona kwamba kutumikia Mungu ni nzuri kuliko kutumikia mtu. Elimu mimi hakusoma. Najua ni kati ya warani.
Lilitoka wakati ya Orani, hakuna kusoma. Kulisomeshwa na hii mzee Badura. Ilisoma tena, kitu lilikuja kupea mimi faida kidogo ni hii, ilikuwa sauti ya unabii. Wakati tulikuwa na jasa hiyo na kupeana, natuma hawa natumia sisi. Ndio hiyo ndio kusoma mpaka tumejua Biblia, tumesoma hiyo. Sasa wakati hiyo ndio lipea sisi tuwe sasa wasomaji. Hata kama nafikiria kwamba ni klasi ngapi, mimi nasema labda ni klasi ya 3 au 4. Maana hakuna kitu tu soma tu kwa Mungu tu, Mungu akapea mimi akili kidogo, inajua hiyo. Sasa watu wamesoma, mimi nasema kumbe ningerudi shule. Pastor Kabari alikuwa mchungaji ambao alikuwa anafanya baada ya kutoka Kisu akakuwa akaletwe kuja kwenda sijui sehemu ya Kisii, lakini alikuwa mchungaji, aliendelea, lakini baadaye ilikuwa na korosana kidogo na conference, maana mtu ilikuwa na anataka kurudi nyumbani, si mtu ambaye aliendelea sana. Mtu ilikuwa anaendelea kidogo na kupenda kutaka kurudi nyumbani, lakini hakukuwa kama sisi. Najua sisi wakati zinasema Mungu ameita sisi pale yoyote, hata kama tunakufa, ili nife kwa mkono ya Mungu. Sisi ilikuwa na tuliweka sahihi kwamba I don't care, utakufa pale yoyote, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Lakini yeye alikuwa anafanya kweli na wasiwasi, narudi nyumbani, kufika nyumbani na nataka kukaa tu, ndio ilikuwa yeye si mtu anakasa. Kama wakati yeye ilikuwa anakasa kazi ya Mungu kabisa, ingekuwa Masai ameenda mbele sana. Maana yeye ndio mtu wa kwanza na pasta huyu unaitwa Nambaso. Ndio hao watu ilitoka Nambaso ilitoka Uganda, alafu huyu akatoka Ekisu. Ndio Masai ya kwanza ndio kuja kuendelea na masomo ambayo wamesoma, lakini hao wakalete kazi ya Mungu chini, hao upeleka mbele. Najua wakati ya Warani ndio unasoma. Najua Masai kitu vizuri kama wewe naingia wakati ya Murani, najua fulani iko hivi, fulani iko namna hii. Na ndio naona kwamba wakati lilikuja mimi, watu wengi walijua mimi nilifanya wakati wa Warani, na mimi urani yangu ilikuwa naingiana na watu, na wakati hiyo ilikuwa ni naendelea kufanya urafiki na watu kwa ajili ambao sisi ni Warani, najuana na wewe, najuana na ule, najuana na hata angale mimi sasa nilikuja kukua kazi ya Mungu, hawa najua, nasema fulani ameingia kazi hiyo, aya hapana, tuone kuna namna hata watataka kaa kuzungumzia, anasikiliza, kwa maana anajua kwamba huyu mtu tulifanya kazi ya ugaidi yote, lakini sasa kumbe imeingia pale ingine ambayo ya ajabu. Ndio ilikuwa namna hiyo.